Guys, welcome to Gulf Online Media. I'm Shikenya TV.
Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya. Karibuni.
Yeah, so guys, today we just received bad news from Saudi Arabia, from Esther Karuri, if I'm not wrong. Sistake
Sylvia. Oh, yeah.
sistake ameweza kuaga akiwa hapa Saudi Arabia, guys, na sistake anaitwa Sylvia Waithera Karuri, na before akufe alikuwa anafanya tu kazi za nyumba, alikuwa kadama. Yeah, so that is why we are here today. Karibu sana Lucy.
Yeah, guys, it's a very, very sad news. 'Cause Sylvia, venye nimepokea story kutoka kwa sistake. Sistake anasema kuwa Sylvia walikuwa wanaenda harusi na wakiwa na bosi wake, na it was a distance, na wakienda wakapata accident, na venye walipata accident wakaendelea na safari mpaka mahali walikuwa wanaenda harusi, na venye walifika huko kukakuwa gold imepotea. 'Cause unajua sasa walikuwa wanaenda harusi hawa watu like sasa kukiwa na harusi wanakuanga na hizo vitu sana, gold, yeah. So gold ikapotea, ati hao watu wakakuwa very very violent, kila mtu yani hakuna mtu mwenye akili yake iko hapo, kila mtu watu wanapiga simu wanasema gold imepotea. Na huyu msichana like hata anasema anaelezea kuwa cause alitumia sister yake audio akamwambia huku kumekuwa na shida cause gold imepotea na kila mtu saa hizi hayuko form, kila mtu anapiga simu, wengine wanalia. Hata akasema ye hakuwa hata anaelewa kitu yenye walikuwa anaongea, but alikuwa anasikia wakisema gold imepotea, na pia anaambiwa atafute gold, but hata mwenyewe hakuwa anajua gold ni necklace ama ni earrings, hakuwa anajua ni nini. So akatext sister yake akamwambia huko kila kitu, yani kila mtu hayuko sawa cause ni makelele makelele mingi kushout, na bwana na mzee wa hiyo boma alikuwa amekasirika sana, akachukua gari akaenda. Alafu pia ameelezea kuwa huko kuna kuanga na gun, kuna pistol na pia kuna bunduki kubwa AK47. And nani huyu msichana anaitwa Sylvia. Sasa aliambia sistake na akamwambia amwombee cause yani ana feel hakuna peace, hakuna peace hata kidogo. So hiyo ndio ilikuwa audio ya mwisho kutumia sistake. So sistake wakaanza sasa kumtafuta but hawakufanikiwa kumpata, but wakapigiwa simu wakaambiwa kuwa kuna msichana amepatikana ametupwa. Guys, it's a very very sad news. Aki wasichana wetu Saudi Arabia, aki sijui kwa nini aki. For sure najaribu kufikiria vyenye mtu anaweza iba gold. Unaweza iba gold uipeleke wapi? Unaweza torokea wapi? Nakwambia Warabu wengine hata sijui niseme nini because it's very very emotional to me.
Yeah, so guys, ni hivyo tu venye mmesikia, na Sylvia alikuwa na watoto wanne. Mtoto wake mkubwa ako na 17 years na kale kadogo kako na 4 years. Na Sylvia alipatikana kwa barabara kama amerushwa huko akiwa amekufa. Na before apatikane kwa barabara walikuwa wamepata accident na pete ilipotea kwa nyumba na harusi ilikuwa hiyo Saturday, na kila mtu kwa nyumba alikuwa anasema ni Sylvia amechukua pete. Na guys, that thing ya Sylvia ili happen kwangu. Pete ya Waiguru pia ilikuwa imepotea hapa kwa nyumba na tukatafuta tukatafuta hatukuiona, ilikuwa pete ya gold.
So Waiguru ni yeye alienda kuoga alafu aka misplace pete yake, na after kutafuta wakaniambia ni mimi nimechukua, ni mimi nimefagia na vacuum cleaner, tukatoanisha vacuum cleaner tu kuiona. So guys, after Waiguru kwenda kwa harusi na kurudi bila pete, yeye sijui alikuwa anatafuta nini kwa choo yake, akaenda akapata ile pete, ndio hiyo, ndio sasa waka apologize. Na guys, before Sylvia akufe, kuna post ingine alikuwa ameweka kwa Facebook yake yenye sister yake Esther ametutumia. Alikuwa amesema hakika aliona giza siku. Aliepukana na accident na alikuwa ameambia marafiki wake wamuombee. Yeah, so guys, it is very unfortunate kwamba Sylvia hakukufia kwa hiyo ajali na baadaye anapatikana kama amekufa na kama ametupwa kwa barabara na hakuna kitu itafanyika guys. It is only that I don't know ni Wakenya wangapi wenye tumepoteza huku Gulf. Kuna Emmanuel wa Qatar, kuna jamaa mwingine simkumbuki wa Qatar, alafu kuna Sarah Juguna, sorry, kuna Ruth Juguna Nyathira, kuna Sarah. I think ni watu 7 wenye wamekufia Saudi Arabia this month na wawili wenye wamekufia Qatar. So guys, hata ukiangalia Ruth Nyathira Juguna, Ruth alikufa mwezi wa 3 na familia yake imekuja kujua kama amekufa mwezi wa 8 guys. After sasa familia yake kumtafuta kumtafuta hawampati, ndio sasa wakaanza kuleta shida mpaka kwa NEA. Ndio sasa after kufuata hiyo kesi ikasemekana Ruth Nyathira alikuwa amekufa, ati alikuwa mgonjwa. Guys, kuna msichana mwingine sikumbuki anaitwa nani, pia yeye amekufia Saudi Arabia, alikatakatwa na Mwarabu, lakini wao wanasema ni accident. Let me just confirm for you guys, nione jina ni gani. Na tumepoteza Wakenya wengi hapa Saudi Arabia guys, mtuombee sana. I know death is everywhere, but the rate our Kenyans are dying here in Saudi Arabia guys, ni kama kuna catalyst. We are losing like every month we are losing sijui ni mili ngapi imefika Kenya guys. Sijui ni mili ngapi this month, ni mili mingi sana yenye imefika Kenya. So I think we are not safe. So guys, tell us what you think about it at the comment section. Na mzidi kutuombea kama kuna Mkenya mwenye ako Saudi Arabia wenu, jamani, tunawaomba muweze kumuombea. Ya, huyu anaitwa Rehema. Rehema alikatakatwa na boss wake akiwa Saudi Arabia, na pia yeye alipotea for a while. Ndio sasa bwanake akaleta shida kwa hiyo agent wakamruka, ndio sasa akaenda kwa Ministry of Foreign Affairs, ndio sasa akaenda kwa NEA, ndio sasa kufuata kesi akaambiwa ati bibi yake alikufa, alipatanga accident, kumbe amekatakatwa yeye. Yeah, so guys, tukimalizia sina mengi, ila nawaomba tu msubscribe kwa TNC Kenya ama Passive TV, na also subscribe to my channel Shikenya TV. Yeah.
Thank you so much guys. Kuweni na wakati mwema and much love. May God be with us. Bye. See you in the next video. Bye.